Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu. Naitwa John Mukumu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya, Machakos County, na nashukuru Mungu sana. Naomba leo tusemezane, naomba leo tuongee tu kidogo. Utaweza kunijua na pia mimi nitaweza kukujua pia. Sijui unatakanga Mungu ama wewe unashukuru Mungu sababu amekufanya kitu cha aina gani? Ama wakati ambao unashukuru Mungu uwaga amekufanya nini ndo ushukuru? Ukweli ni kwamba kila mtu ana jambo la kushukuru Mungu, kando na kuwa mzima, kando na kuwa hai. Nikijiongea mimi mwenyewe, kuna wakati nilikuwa natamani sana sana hivi tu nifike studioni nirekodi wimbo tu, niweke headphones, nipige nirekodi wimbo wangu mmoja. Kuna huo wakati niliutamani sana. Kuna wakati nilikuwa najifungia kwa nyumba, naweka nyimbo za waimbaji wengine, najifanya mimi ni wao, naimba na perform kwa nyumba. So kulikuwa na wakati nilikuwa natamani sana kuperform, kuminister in crusades, in ceremonies, in churches. Na Mungu ni mwaminifu. Saizi hayo yote nimefanya. Nilifika studioni, nikarekodi, nikashukuru Mungu, nikasikia raha. Baada ya muda nikasahau kama nilikuwa naomba sana nifike studioni. Kafika wakati nikaanza kuminister kwa crusades, kwa seminars, kwa mikesha, nikafanya hiyo. Then ukapata mimi sioni kama ilikuwa jambo kubwa sana. Sasa after it happen ndo nikaanza kuona hata nikasahau kama nilikuwa naomba kitu kama hiyo. Sasa ukapata ni kama sikuishukuru, ilitendeka kwangu, lakini ni kama sikupata nafasi ya kushukuru Mungu nikiwa serious. Unajua kuna ile tu kushukuru tu, and then kuna kushukuru ile ukiwa serious. Sikupata hiyo time. Then so I was praying kwa sababu mwaka umeisha, mwaka tunakuja kumaliza, tunakuja kushika mwaka mwingine. So kuna mambo ambayo ninataka, nilikuwa naomba Mungu kwanza nikimshukuru sababu ya umbali huu mwaka, na pia nilikuwa na mambo mengine ambayo nataka kuyaanza kutoka mwaka ujao. Nikasikia ndani yangu nikiambiwa, "Ai, mbona hujashukuru? Unataka hiki na hiki na hiki. Kumbuka kuna wakati ulikuwa hivi na hivi na hivi. Kuna wakati ulikuwa haujarekodi. Kuna wakati ulikuwa haujaanza kuimba, ulikuwa tu unaimba kanisani. Kuna wakati ulikuwa hata hujui kufuatana na beat. Kuna wakati, yani kuna huo wakati huko nyuma sana. Mbona hujawahi shukuru Mungu baada ya kukusaidia kuvuka kwa hivyo viwango, ukakuja kufikia kiwango cha kurekodi nyimbo zako, kiwango cha kufika unaweza itwa mahali uende ukaimbe, una ule ujasiri. Mbona hujashukuru Mungu kwa hilo? Nikajua kumbe kutoshukuru kunafungia nafasi, kuna kufungia nafasi ya mambo mengine ambayo Mungu angetenda kwako. Kwa hiyo kwanza nikasikia sorry sana. Kwanza nikaanza sasa kushukuru Mungu, nikaanza kutafakari ni kiukweli kweli. Nikakumbuka vile nili struggle nikienda studio, nikakumbuka vile nilipita kipindi kigumu sana na Mungu akanivusha kule. Nikashukuru sana, nikashukuru sana. Na nikaona ni vizuri nije pia wewe nikujulisha hili. Katika huduma yako, katika jambo lolote lenye unafanya, kabla hujalianza, kuna venye ulikuwa una imagine. Ulikuwa una imagine, Mungu anisaidie nione. Kama wewe ni mhubiri, ulikuwa unatamani jamani, Mungu anisaidie, nihubiri watu wapone, watu waokoke.
Kuna yale mawazo tu kikawaida lazima utakuwa nayo kabla hujaanza. Tafakari, hebu kumbuka Mungu alivyokusaidia. Mambo mengi yenye ulitafakari yametendeka sasa hivi ni kama hadithi. Mungu anasemaje? Hebu mshukuru, mshukuru kwa hayo aliyokutendea, na utafungua nafasi mwenyewe, utajifungulia nafasi kupitia kushukuru, utajifungulia nafasi ya mambo mengine mapya. Tusikuwe watu wa kuomba sana, tusikuwe watu wa kushukuru tu hivi.